Kule Tabora kule kuna historia ya bibi yangu, ya baba yake bibi yangu mzalia mama mimi hapa, ambaye alitolewa kule, alinunuliwa utumwani, akaenda kupelekwa Bagamoyo, akauzwa Zanzibar. Mmenifahamu vizuri? Mmenielewa? Akauzwa Zanzibar. Huku alikouzwa Zanzibar na wale wa nini watumwa wale Masuria, Wajua tena sisi ngozi nyeusi tunakuwa watamu. Uongo kweli? Waarabu wakifika wanawachukua wale kustarehe nao. Ndo sisi tunaotoka, sisi si Waarabu. Waarabu wakifika wanawachukua wale kustarehe nao. Ndo sisi tunaotoka, sisi si Waarabu. Sisi ni Watanganyika wenzenu. Wasiwabague hawa. Hiyo ni historia ya kweli, mimi ndo nawaambia. Bibi yangu katoka huku Tabora, mimi ni Mnyamwezi. Hata nikija hapa utaamini kama mimi Mnyamwezi? Lakini mimi Mnyamwezi. Na nimekwenda mpaka kwenye ile historia, nimeona watumwa walivyotoka mpaka njia walizopita mpaka wakafika Bagamoyo, wakanunuliwa mpaka wakafika Zanzibar. Zanzibar ni uhamizi tu, lakini historia sisi tunatoka Tanganyika. Na huo mfano nakupeni mimi wa bibi yangu kanizalia mama, ni mtu wa Tabora, na ndio maana nimezaliwa mimi Zanzibar. Kwa hiyo wewe utakuja kunibagua kwamba mie ni Mzanzibari, we Mbara. Ukiangalia historia yangu mimi si mchanganyiko na nyinyi. Huu ni urangi tu tulipata kwa wale Waarabu walipokuwa na starehe na wazee wetu. Tusibaguane, sie ni wamoja, CCM oye! Sisi ni wamoja na nyinyi popote ulizeni, watumwa walikuwa wanatolewa huku kwenda kuuzwa Zanzibar. Ndo sisi, sie ndugu zenu. Wasije watu wakawabagua kwa maslahi yao, waongo, mafisadi, Mungu awalaani kwa sababu ya kuwabagua watu kutokana na nizao. Sisi ni ndugu zenu. Hata huyo Dr. Samia pia naye historia yake ni ya huku, kwa sababu sasa hivi wanaona hawapati kuiba, mama kawashika pabaya, ndio maana wanawapa maneno ili nyinyi mvunjike moyo. Ndugu zangu, msivunjike moyo. Sisi tupo, dhumuni letu kuwaletea maendeleo na kuwasaidia kwa kila mmoja wenu. Changamoto tunazijua, tunajua kwamba changamoto ni nyingi. Kama mnavyojua nchi yetu ni kubwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie. Tunatatua taratibu taratibu. Hatuwezi kufanya kama kimbunga, hapana, tutawadanganya. Lakini nyie wenyewe mnaona yalofanywa miaka miwili na mama yamefanywa nyuma. Na kuulizeni ndugu zangu wananchi, haya yaliyofanywa miaka miwili na mama huko nyuma yalikuwepo? Sasa kitu gani? Kitu gani cha kuwasikiliza wale waganga njaa waliokosa maneno? Maana walizungumza katiba wakaona hamna. Sasa imekuwa hoja kubwa bandari, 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 bandari. Tundu Lissu hujai kusafirisha hata baskeli kwenda Zanzibar. Bandari unaijua wewe? Hujasafirisha hata ng'ombe kwenda Zanzibar. Unaijua bandari wewe? Kuna mambo mengi ya msingi ya kujadili kuendeleza nchi yetu, sio haya ya uchonganishi Zanzibar Tanganyika, Zanzibar Tanganyika. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, yatupilieni mbali. Hayo ni maneno ya wakosaji, waambie wamechelewa. Hoja zao tuna maneno ya kuwajibu. Mie si Mzanzibari, ni Mtanzania. Uongo kweli? Kule nyumbani watu walifanywa nini? Walibakwa tukapata rangi. Msitubague, sisi ni ndugu zenu, sawa eh? Mama Samia ni ndugu yenu, na ndio maana mkaona kawaonyesha imani ya kuwaletea maendeleo. Hao wengine walikaa walifanya nafasi yao, lakini mama kayafanya makubwa kabla yao. Uongo kweli? Nawaomba ndugu zangu, mimi najua nyinyi ni watu timamu, mimi najua ni watu wenye akili, lakini kukumbushana kuko lazima tufanye nini? Tukumbushane. Hasa hawa watu wakiona hawana pa kukamata, basi wanakuja kukamata masikio. Na waomba msisikilize maneno ya vibarazani, sikilizeni taarifa habari kwenye redio, ndio yatawaambia ukweli. Hawa wakishakushiba, wakishakuamka asubuhi na pombe zao weshashiba, wanakuja kuwafanya nyie hasusa. Msikubali, msikubali kabisa. Mnaijua hasusa?
Hamwijui hasusa? Mnaijua hasusa? Hasusa ni ile unakunywa pombe unatoelea, ile ndo hasusa. Sasa nyinyi msiwaruhusu kuwafanya nyinyi hasusa, kwa sababu nyinyi ni watu mnaojielewa, nyinyi ni watu ambao mnatambua nini mnachokifanya. Niwashukuru sana sana kwa kunisikiliza.